Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nurika sari wa madadika aljari wajma'ni bi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiendelea na kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika msururu huu wa kitabu cha Mola wangu, kitabu Rabbi, tukiangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mafungamano yake na Qur'an, yeye ndio kielelezo chetu chema. Tukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna akiisoma sana Qur'ani, sisi itabidi tujirudie na kujiangalia vipi sisi namna tunavyoisoma Qur'ani. Na kila tukiona baadhi ya mifano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyoisoma Qur'an, ndio sisi tutazidi kupata nishati. Ikiwa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesamehewa madhambi yake, amefutiwa kila kosa lake, ana daraja kwa Mola wake na ana bidii na hamu ya kuisoma Qur'ani namna hii, je, mimi na wewe? Angalia wakati mmoja Saidina Hudhaifa ibn al-Yamani, yeye amuita mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Maimuna khala. Alienda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku, akampata Mtume ameingia katika swala, akaenda akafuata swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa yuko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamsikia kisomo chake cha Qur'an, sema iftataha al-Baqara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifungua suratul Baqara akaanza kuisoma, akamwona namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisoma suratul Baqara, akasema yaqifu inda al-mia, labda atasimama katika aya 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika aya 100 akaendelea, asema labda atasimama 200. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akaimaliza suratul Baqara, waftataha Ala Imran, akaanza suratu Ali Imran, akaendelea, asema nilisimama nikasimama mpaka nikachoka. Mtume akafungua Nisa, akaendelea Maida. Usiku ndani ya swala Mtume sallallahu alaihi wasallam asoma namna hii Qur'ani kwa urefu. Na tena asema sio kwamba yuasoma yuaenda tu, haa, akifika mahali ni dua atasimama ataomba dua, akifika mahali ni tasbih kumsabih Mwenyezi Mungu atasema subhanallah, akifika mahali ni aya za adhabu atakariri ama atarudi ama atasimama. Na hii Mtume kurefusha ni kwa sababu ajijua swali peke yake. Saidina Hudhaifa ameenda ameunga tu yeye, Mtume sallallahu alaihi wasallam hana habari ama anao habari lakini hawana kwamba mimi nakuswalisha, yeye mwenyewe ameenda amefuata. Ndio hata mara nyingine Saidina Abdullah bin Mas'ud alipomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hivi Saidina Hudhaifa, kwa kuwa ni swala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Saidina Abdullah bin Mas'ud alipomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo Mtume akiswali Qur'ani yake ni nyingi sana, mpaka mwisho Abdullah bin Mas'ud asema hatta hamamtu bi amri su, mpaka nikatamani kufanya jambo baya. Jamaa akamwambia alivyokuwa akiwaelezea, jambo gani hilo baya alikuwa anataka kulifanya? Asema an adaahu wa akhruj, yani nimwache Mtume sallallahu alaihi wasallam amalize swala yake mimi nitoke. Yani alisimama mpaka akachoka kusimama. Ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa qama hatta tawarramat qadamahu, alisimama kuswali mpaka nyayo zake zikifura. Akiambiwa mbona wafanya hivi na ushasamehewa madhambi yako? Anasema wala akunu abdan shakura, je, nisiwe ni mja mwenye kushukuru? Yani hii kwake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema alizompatia. Hana madhambi makubwa aliyofanya, wala hana makosa mingi kwamba ataka kusamehewa sana, wala hana kwamba yeye yosoma Qur'ani ataka zile thawabu. Naam, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na yeye yazidi kupata ladha ya kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama tuweza kusema ni kwamba ndio haki na tuna haja zaidi ya kwamba tushike kusoma namna hii na tupande daraja kwa kuisoma. Ikiwa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam yasoma namna hii, je, mimi na wewe? Angalia katika haya ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yafanya, kwamba kusoma Qur'ani ndani ya swala. Kwani alikuwa haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kando nje ya swala na akashika msahafu ama akasoma kwa hifdhi.
Qur'ani namna anavyotaka kuisoma. Lakini hii kuifanya ndani ya swala ni kwa sababu kuna fadhila yake inapatikana kuisoma Qur'ani ndani ya swala, fadhila ambayo kwamba haipatikani nje. Yani mtu ambaye kwamba ataisoma Qur'ani akiwa ni ndani ya swala na yule ambaye kwamba ataisoma Qur'ani akiwa ni nje ya swala, tofauti daraja, tofauti thawabu zao, tofauti ukaribu wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hata Sayyidina Ali radhiallahu anhu wa karamallahu wajhahu akisema kwamba yule ambaye kwamba ataisoma Qur'ani ndani ya swala thawabu zake ni tofauti kuliko ambaye ataisoma nje. Akasema kila harufu atapata thawabu 100. Na maneno kama haya wakiyasema masahaba huwa ni maneno ambayo kwamba wameyapokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mambo ambayo hayana ijtihad ndani yake. Haezi kwa fikra yake tu akajua thawabu ni ngapi. Ni mambo lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia. Akasema ukisoma ndani ya swala kwa kila harfu ni ngapi? Ni thawabu 100. Ambapo kwamba nje ya swala kama tulivyotanguliza kwa kila harfu thawabu 10. Lakini akasema kwa kila harfu ndani ya swala ni thawabu 100. Yani ile ile Fatiha kwa hurufu zake ndani ya swala thawabu zake ni mara 100, ambapo ile ile Fatiha ukisoma nje ya swala thawabu zake ni mara 10. Hii Qur'ani kuisoma ndani ya swala ina na baadhi ya ahkamu ambayo kwamba inafungamana nayo. Kuna wakati itakuja kwamba ni wajib, ni lazima usome Qur'ani. Qur'ani ambayo kwamba ni wajib ni nini? Suratul Fatiha. Kisha zingine zinakuja ni sunna baada ya kusoma Suratul Fatiha, matayasara, unaoitaka kuisoma utasoma sura yoyote ambayo kwamba uitaka baada ya kusoma Suratul Fatiha. Lakini la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab, hana swala ambaye kwamba hatosoma Suratul Fatiha. Kisha sura hizi zingine zina nidhamu katika swala fulani. Kwanza mtu akiwa ni peke yake, kama hii mfano tuliotaja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala yako peke yako usiku, qiyamul layl, umeamka utaswali, soma urefu unavyotaka. Bali baadhi walikuwa wakikariri aya moja tu, mtu ameshika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka, anaikariri mpaka anamaliza swala yake, anamaliza wakati wake katika kukariri aya. Ama nyingine, amman huwa qanitun ana al-layli, ukimaliza uanze tena, ukimaliza. Ukiwa peke yako unaweza kurefusha unavyotaka. Na wale wanaokariri hawa wacha Mungu na ulama na tabiina na masahaba, huwa ni ile aya yani imewapa mazingatio makubwa, istawqafathum, yani Mwenyezi Mungu amewafungulia maani za ile aya, basi ikawa wanaizingatia kila wanapokariri. Lakini inapokuja kwamba wewe waswalisha watu, basi huwa kuna nidhamu, huwezi kurefusha unavyotaka ama unavyopenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswalisha na ametuonesha mifano. Mara nyingine katika swala ya maghrib akirefusha akisoma Tur, lakini mara nyingi katika swala ya maghrib alikuwa akisoma sura fupi fupi. Katika salatul fajri Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirefusha katika salatul fajr. Kisha katika swala ya dhuhr na isha, dhuhri ni ndefu zaidi, kisha ndio inakuja isha na alasiri katika daraja moja. Yani ambazo kwamba ni fupi ni salatul maghrib, kisha ukienda juu ni salatu dhuhr na salatul asri na isha daraja moja, kisha dhuhri ndefu kidogo kuliko hizi, kisha alfajiri ndefu zaidi kuliko zote. Hii ndio mpangilio ambao kwamba utakuwa ni bora kuliko mtu kupendelea mwenyewe tu, nitaka kusoma kwa urefu, nitaka kusikizisha sauti mzuri ama hifdhi ama la, kuliko kufuatilia mpango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lilasaf, angalia Mtume akiwa peke yake usiku yoswali ndio yosoma ndefu, lakini akiwa yoswalisha watu nini, alikuwa maswahaba akimsifu kwamba yeye ndo akiswalisha swala fupi iliyokamilika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi ni kinyume, mtu akiwa peke yake, yule yule ambaye akiswalisha na soma ndefu akiwa peke yake, qul huwallahu bila kufikiria, ni kila siku qul huwallahu qul huwallahu ama inna atinaka. Lakini akipata Kuna na maiki na sauti, basi atarefusha. La, haifuati kwa mpangilio huo, bali unafuata mpangilio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukiwa na watu unaswali kwa nini? Iktisad, kwa kiasi kizuri, na ukiwa peke yako unarefusha ili upate zile daraja za kusoma Qur'ani ndani ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Imam Muslim asema, fa thalathu ayatin yaqra'u bihinna ahadukum fi salatihi khairun lahum min thalathi khalifatin idhamin siman. Aya tatu ambazo kwamba utazisoma ndani ya swala ni bora kuliko ngamia ambao kwamba watakuwa ni wakubwa wenye thamani sana. Kama ule mfano tuliotangulia kusema kwamba Mtume akizungumza na hao maswahaba kwa lugha ambao kwamba wanaifahamu, walikuwa ni watu ambao kwamba ni wanajua mambo ya ngamia, wengine wanajua mambo ya ukulima, basi akiwapigia mfano kwa yale wanayoyafahamu, yani akiwaambia thamani ama yani daraja ya zile aya tatu peke yake ambazo utazisoma ndani ya swala ni bora kuliko hayo ambayo mwayathamini nyinyi bila ya mfano, ni bora sana na ni daraja ya juu. Kwa hivyo kila ukipata nafasi kwamba wewe uko peke yako ama maamuma wameridhia wewe kukithirisha kufanya urefu kisomo chako cha Qur'ani, basi kwako ni bora ile kuirefusha kwa ajili ya kutafuta hizi daraja. Muhimu iwe ni kwa nia njema ya ikhlas, na wale unaowarefushia kwamba wameridhia ama uko peke yako, iwe utarudia kama ni kukariri aya moja, ama utasoma sura ndefu kama umehifadhi, ama kama tulivyosema unaweza ukashika msahafu bila ya kufanya haraka nyingi ili upate kusoma Qur'ani nyingi ndani ya swala. Daraja yake ni tofauti kuliko kusoma nje ya swala. Na huu ndo mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliotupatia, na yeye alikuwa ni hafidh na akisoma kwa urefu na kwa kuipatia haki zile aya. Akifika mahali ni kuomba dua, anaomba dua. Na sisi unaweza ukasema ukafika mahali ukasimama ukaomba dua ndani ya swala. Na pia ikifika ni kuhitimisha, mfano umekamilisha ile hisbu yako unaisoma ndani ya swala, unaweza ukaleta takbir. Maanake unafika katika zile sura za mwisho, mfano kuanzia wadhuha kwenda chini, ukimaliza wadhuha mpaka ukimaliza unaweza ukasema takbir, Allahu akbar la ilaha illa Allah, ukasoma sura nyingine Allahu akbar la ilaha illa Allah. Yani ukaleta vitu ambavyo kwamba havipingani na Qur'ani, vitu ambavyo kwamba havivunji swala ndani ya ambavyo kwamba zinafungamana na Qur'ani na hazivunji swala yako. Katika ahkamu ambazo kwamba zafungamana na Qur'ani ni fath, kumfungulia ama kumkumbusha imamu anayeisoma, kwa sababu kuna kuja wakati imamu anasoma Qur'an kama tunavyozoea, anasoma mfano katika sura ambazo ni ndefu. Hii kumkumbusha imamu ina hukumu yake, sio mtu yoyote atasema. Mfano imamu amesimama katika aya fulani haijui, sio mtu yoyote ambaye kwamba atamkumbusha. Kwanza ulama wamesema katika fiqh tunaelezwa kwa sharti ya kwamba ametaraddad, sio ameteteleka mara moja. Kwa mfano amesema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, kisha kanyamaza, wa min sharri, kisha akasoma mwenyewe qul a'udhu bi, hapo bado hajatoa nafasi ya kukumbushwa mpaka awe ameonesha taraddad, ametaraddad na ameonesha kwamba sasa nifungulieni, yani nikumbusheni. Na yule anayemkumbusha iwe ametia nia kwamba mimi nasoma ni Qur'an, ama mimi nasoma ni Qur'ani na namkumbusha imam. Ama ikiwa hakutia nia kama hiyo, ikawa amefanya ni kama mazungumzo tu, anazungumza pamoja na kwamba ni Qur'ani anamkumbusha, hii itamuingiza katika mushkila. Ndio kaambiwa pale nyuma ya imam kupatikane watu ambao kwamba wanajua ahkam na wajua Qur'an, wanajua ahkam na wanajua Qur'an, wawe karibu na imam ili akipatikana na matatizo wawe ni wenye kumkumbusha na wawe wajua hizi ahkam. Naam, hizi ndo baadhi ya ahkam ambazo kwamba zinafungamana na Qur'ani Ndani ya swala, tufanye wingi kuisoma ndani ya swala kwa sababu ya hizi daraja tulizozitaja. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni katika wale ambao kwamba wataisoma Qur'ani kwa wingi ndani na nje, na kama tulivyotanguliza haya tunayosema ni bora na ni thawabu nyingi, si masharti. Tumuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie, atujalie ni katika ahlul Qur'an, ahlullahi wa khasatuhu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.